Kuuza bangi, tumeacha vyote, tuje kanisani tukutane na tuko viatu. Haina maana ya kuto tumeokoka, haina maana ya kuto tumeokoka. Turudi kule kule. Sema tena nini? Wanangu sikiliza, ninaweza kuwafariji mdogo wangu koti jeupe na kabisa yaka, nikivua shati limejaa udongo, sidanganyi watu, najidanganya mwenyewe, najidanganya mwenyewe. Kilicho ndani watu wanaona cha nje, yeye anaangalia ndani. Akamwambia Samueli, siangalii kama wanadamu wanavyoangalia. Ulilala tezi anajua, unaoana anajua, wewe ni mzinzi anajua, popote unakuja anajua. Sema tena amina, sema amina. Amina imepungua. Tuseme kweli, simama kwa miguu yako, mwambie Yesu, simama kwa miguu yako. Najua mama msiwe na huruma ya ovyo. Mwanamke, akili ya mwanamke akisaidiwa na mtu mwenye jinsia ya kiume, anaona shukrani yake ni kuvua nguo. Acha upuuzi wewe. Sabuni mwili wako yako maroho yamekaa kwako yanakutesa na ujue nini ya nini ulipovua nguo. Siku moja nikamwambia, nikikutongoza mimi mchungaji kanisani na kubali huyu kufanikiwa kwenye ndoa yako. Yaani ukilala na mchungaji anasema huyu kikosa kufanikiwa, hata ungeomba choo amekubali. Ni sawa na mtu umeenda kuangalia uso wa babako unapona hiyo. Hivi niwaambie, uso wa babako akikuonyesha unapona, uso wa mamako unapona. Kuna raha kujifikia, watakwambia katambike makaburini, hakuna. Niongelea vitu vingine ambavyo, sikiliza, mwanamke miaka ya nyuma alikuwa akibeba mimba, mimba ikiharibika na ukaenda kuchepuka na mtu mwingine, huji kuzaa tena mpaka urudi kwa yule ambaye mimba yake imeharibika. Wazee watakuwa wanaelewa lugha. Tuna wanawake wamefungwa matumbo, walishatoka mimba wakikimbia kwa wanaume wengine, mimba zikaharibika, ukahamia kwingine, uzai. Hata ungekwambia tukushikilie. Si niwaambie siku moja mniangalie. Mwanamke halali, mwanaume halali. Hapo wengi tumechepuka. Yaani Mungu alikuwa akifanya msaada. Wengi mko na wake za watu na waume za watu. Punga mkono wako hivi. Ndio maana hatuna majibu huko. Yaani hata tukiomba tubadilishe maombi tuombe tunapunguka. Uombe huku na huku kuone hakuna majibu. Maana ukikasirika aliyekuumba watu wa Mungu. Ye, Mungu sio mjomba wenu. Yaani kitu sasa naenda kufanya dhambi baadaye nitatubu. Angekuwa rahisi sana. Yaani Mungu na bibi yako umeweka kando. Kuna mateso Mungu anaruhusu tupite. Anatamani utengeneze. Na baada ya kutengeneza, unakuta mtu anasema yaani napita. Tengeneza! Lipa gharama. Wale sisi tunasema kanisa itatawanyika tusimtoe mchungaji. Uking'oa utakuwa na nini? Ng'oa. Kesho atazika watoto wako. Niwaambie rafiki yetu mmoja nilimkuta hapo mchungaji. Anafuka fuka watu wanamwambia huyu ana uzinzi. Anamwalika kwake, kamkaribisha nyumbani. Kaanza kutongoza mtoto wa mchungaji. Kamnunulia simu kubwa. Wanarushiana picha za uchi. Baba kainasa picha, anakuta picha uchi ya binti yake. Picha uchi ya mchungaji rafiki yake. Na alihubiri jana kanisani. Hizi madhabahu tumegharamia nini? Kama tunafika kiwango, si Mungu atuue tu tufe. Siku zetu zile zime kazi zetu zimeisha. Kuliko kuanza kuchafua. Hakuna kitu tunachokiogopa. Damu haifutiki. Niliwaambia siku moja, Mungu anaweza kukusamehe dhambi ya uzinzi, matunda yake haipotei. Ndio maana kwenye akili yako na idadi ya wanaume na wanawake uliolala nao. Hata kama ukoka.
Nakaa mapicha ya mwanaume ni dhambi ya uzinzi. Umetubu sana, lakini aliyechukua usichana wako hajatoka kwenye akili yako mpaka umri wa kina mama Ngerembo alipofika, atakwambia ni
Hapa zinaa, zinaa kovu.
Mstari anasema
Tunaposema dhambi
na inatafuna. Shetani alijua leo tuna maneno magumu, ndio maana wengine wamezuiliwa nyumbani. Wewe uliyekuja hata tunyoke na wewe ni wewe uliyekusudiwa.
Ndoa zetu hazina amani, ndoa zetu haziko vizuri. Kama tunaanza kuombea ndoa, chunguza maisha pale ulipokosea, lipa gharama.
Usiombe toba, mwambie Mungu nifanyeje? Yaani sasa baba unanijua, anakujua. Unaitwa Masakavyungu Mwanguku, anakujua na jina lako analijua.
Mwambie Bwana, dhambi hii nifanyeje nitoke? Daudi aliambiwa dhambi uliyofanya
sikusamehe mwanangu. Wewe pita, watailipa gharama watoto wako.
Dhambi yako inaingiza watoto utumwani, watoto wanaingia.
Sikiliza binti, wewe ni kabinti kadogo, usiku kucha unachati, umelala na simu ni message za mapenzi, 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 mapenzi. Sikiliza, leo ni mtoto, ngoja uolewe. Hicho unachofanya leo utakuja kulipia kwenye ndoa yako. Mwanaume aliyekudanganya leo hata tamani kukuona hata sura yako. Leo si tumaziwa tumesimama. Na bahati mbaya kumbe una kovu. Akikuangalia wewe ndio kovu. Leo tukisema natuona tumechanganyikiwa. Sawa. Kesho ndio utakuwa mtu mzima. Manyonyo yataanguka. Mwangalie kwa mama yenu hapo. Sister anapenda. Amepiga shilingi mbili. Bado nagoma. Inua aweke sana.
Ngoma ikikataa imekataa.
Na mwanaume tofauti na mwanamke. Ndio maana leo unakuta tuzee tumeolewa, tumeoa mabinti. Vijana wadogo wanataka wamama wenye hela. Ukiwa na hela utaoa vijana. Nendeni kambi tu. Angalia leo, nenda kwenye mtandao. Leo wanawake wanaweka uchi wao nje. Ni laana. Yaani kuna mahali wanacheza wamama, anachukua tena hata nguo za ndani hawajavaa. Ukienda Dar es Salaam ndio mtapata mambo mageni. Anachukua dera analifunga. Makalio amekaa kama chapati.
Hana watoto wadogo wenye kilo hivi tunashangaa
kanaangalia kalikotoka.
Mama hana jinsi, anawalani watoto wao. Makanisa imekaa kimya, serikali imekaa kimya. Hawa watoto tulionao leo, miaka 20 ijayo hatuna kizazi. Kama mama zao wanawalaani kwa kuonyesha utupu wao, wababa wanaingia kwa mabinti zao, miaka 20 kanisa limekufa, kizazi kimekufa.
Sisi tulioko sasa tunakaa tunatoa maji.
Hauombi, hausomi Biblia.
Kama kitoto kidogo kinalala na mama yake, pengine mama yake mkubwa,
Si laana. Kanisa limetulia, serikali imetulia, vingoma vya Dar es Salaam, Morogoro, Tanga, watu wanakuwa uchi, serikali wanaangalia tu.
Kizazi cha ovyo. Wewe uko hivi kwa sababu mama yako alikutengenezea misingi, ndio maana uko hivi.
Miaka 20 ijayo inayokuja, watu watakuwa wanatembea uchi. Uchi kabisa, uchi wa mnyama. Havai chochote. Anavaa tu viatu na wigi.
Na naambia miaka 20 hii nchi watu watatembea uchi. Kama tumedili na kizazi hiki, kanisa likemee, serikali wakemee, maadili yatarudi kwenye nchi, maadili yatarudi kanisani.
Sasa maadili yanaharibika kuanzia kanisani. Wachungaji tumedili tu. Wewe ndio unaweza kuvaa, leta sadaka. Waambie watu dunia ikoje na Mungu yukoje.
Hivi vitu viwili havijawahi changamana. Nuru na giza havijawahi kaa.
Sikiliza,
kuna siku inakuja uovu utafunuliwa wazi. Hata waliokuwa wanakutetea watakimbia, hata waliokuwa wanakuamini watakimbia. Uovu utawekwa wazi.
Leo kuna kizazi kimeitwa machawa. Yaani kama mimi hapa askofu nakuwa ni machawa wa kupeleleza mkuu vipi? Mkuu, mkuu. Hata kama umeharibu hata yeye, mzee anapita. Na wako maalum kwa ajili ya kumtetea askofu, kumtetea mchungaji, kumtetea nabii. Yaani wanamtetea tu.
Maana wasipomtetea wapotea. Siku inakuja. Saa ipo, nayo ni sasa. Waabudu halisi watamwabudu Bwana katika roho na kweli. Sema tena amina.
Anajua amina itakuwa ngumu hapo.
Nasema najua amina itakuwa ngumu. Bora nichukie nikwambie ukweli. Sio kusimama kwa kweli.
Tunapakana mafuta ndani umevaa
nguo chafu, umeficha ili watu waone nje. Yuko anayeona siri.
Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Tumeimba huu wimbo wa Kinyakyusa. Umlimi. Anasema tunauogesha,
tunaupamba. Wamama mnashinda saluni, mnajipaka vya kujipaka. Mwili mwisho wa mwili ni udongo.